Shadrack Miti, KTN News.
Baadhi ya wanachama wa muungano wa watu wanaoishi na ulemavu nchini APDK wamepinga hatua ya kuahirishwa kwa uchaguzi wa muungano huo uliotarajiwa kufanyika hii leo, wakitaja kuwa kuna mwingilio wa kisiasa na kuna ubaguzi kwa wasio wanachama. Kulingana na mwanzilishi wa muungano huo Moody Awori, wanaogombea wote sharti wawe wanachama kamili wa chama. Amesema kuwa watu 260 ambao wanaoishi na ulemavu ndio ambao wamejiandikisha kuwa wanachama kamili na ni wao ndio watakaoruhusiwa kupiga kura.
To him, I will keep quiet.
It would be very unfortunate if we allow an organization that is now 66 years old and which is doing a good job to be used by those who believe it will benefit them. Because if we do that, I want to assure you that it will go down. And when it goes down, the person who suffers, it will be the disabled.
So we cannot have non-members become voters or become officials, and then now we start working backwards. Because if you go to the regulator with a list of non-members, the organization will not move. It will not be able to open bank accounts. It will not be able to run its affairs until the membership is regularized.
We are not here. Personally, I am not vying for any position, but I am here because I need a change in the APDK. We are not here because we want to take any money. We are not here because we are looking for the political mileage. We are here because we want change when it comes to APDK.